Mashabiki wa Simba wameonekana kwenye maeneo tofauti wakisema kwamba mchezo huu wa leo ndo mchezo wa mwisho kwa klabu yao. Nyinyi kama viongozi mna lipi la kusema juu ya kauli hizi za mashabiki?
Kwanza sijawaona, lakini maoni mtu anaweza akaona hata sukari si tamu akaona chungu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, tutapokea maoni na tutatoa taarifa yake.
Unadhani utakuwa ni mechi ina uspecial gani kwa kuwa mnakwenda kukutana na mtani wenu, ikiwa pia inakwenda kuamua nani anakuwa bingwa?
Asanteni sana. Sijakuelewa swali lako.
Inakwenda kuwa mechi yenye uspecial wa namna gani kwa sababu mnakwenda kukutana na mtani wenu na mechi hiyo inakwenda kuamua nani atakayekuwa bingwa?
Hii ni ligi, hakuna mechi yote maalum. Mechi hii, yani mechi zote za ligi ni sawa na hakuna umaalumu wowote, na msiwatie wasiwasi na mkuwajaza maneno washabiki wa Simba. Mshabiki yote wa Simba atasimama na timu yake. Ukimuona anazungumza kitu chochote against Simba, huyo ametumika au ametumwa. Asanteni sana.
Mna matumaini gani na next match?
Nimesema kwamba hayo tutayazungumzia wakati ukifika. Kwa sasa tumemaliza mchezo huu, tunashukuru kwamba tumecheza mechi 29.
Mm.
Kwa bahati mbaya tu kwamba leo tumeona kwamba mchezo ulikuwa aina tofauti kidogo, wachezaji wetu wengi wamepata serious injuries. Kwa hiyo tutatoa taarifa baadaye nini ambacho kitafanyika.
Mhm. Ushindani mbele ya Kagera Sugar leo hii unauzungumziaje pia?
Ni mpira wa miguu, kila timu inakuja ikiwa imejiandaa. Tumecheza nao, tumewafunga, basi tumemaliza mchezo, tunaangalia mengine yanayokuja.
Kwa wanasema waamini maandalizi yako vizuri kuelekea mchezo ujao.
Sisi tulifanya maandalizi tangu mwanzo wa ligi, kwa hiyo na sasa tunaelekea mwishoni. Habari ya maandalizi ya mechi fulani hiyo hatuwezi kuisema sasa, tutasema wakati ukifika.
Wakati ukifika, wakati upi?
Kauli yenu wakati gani?
Zimesalia takriban siku 2, pengine kesho au kesho kutwa ndio mtazungumzia.
Sasa itakuwa hamna haja ya mimi kusema kwamba tutazungumza wakati ukifika.
Ndio.
Wewe unataka kujua na wakati. Asanteni sana.
Wanapata na wasiwasi, wanasema wanategemea neno lenu mashabiki na wadau wa Simba kuhusiana na mchezo ujao.
Nani ambaye ana wasiwasi? Mashabiki wa Simba hawana wasiwasi. Ukimwona mtu ana wasiwasi, huyo sio mshabiki wa Simba, atakuwa mshabiki wa timu nyingine.
Mwenyekiti, kwa siku
Amejipaka rangi. Naam.